Haya, tunaendelea hapo na value practical nyingine hii hapa, practical ya 10. Kwa kuna practical hapo 10 za Ohms, na nimefanya practical tayari sita. Kwa hiyo hakikisha unazipata. Hizo practical tatu nimekuachia na wewe ujaribu kuhusu Ohms. Haya, hawa ni form 6 sio form 4. Form 4 sepa. Toka hapa. Ehe, haya tunaanza. Tunasema kuhusu practical yenyewe kama kawaida, determination of resistivity of wire. Tukishafika tu kwenye resistivity of the wire ni tofauti na current, ni tofauti na voltameter kama ambavyo tumefanya ile practical nyingine ya nne na ya tatu na ya pili. Yes. Haya, lakini hapa sasa, hapa manake kwenye waya kama kawaida lazima ujue ni waya gani na natumia nini. Kwa mfano hapa manake ilikuwa ni nichrome wire. Nichrome tunajua resistance point length yake ni sawa sana ngapi? Sawa sana 0.1 average. Mm? Constantine nikakwambia utumie ngapi? 0.5 average. Kwa sasa hapa wanakwambia kwamba connect kama circuit ilivyo, afu baada ya kuconnect uadjust R sawa na moja and record the value of V across the wire. Nikwambia hivi connect hapa maana yake tunapima potential across this wire only. Ikiconnect hapa maana yake tunapima potential across this R. Hiyo ndo kazi ya voltameter, tunapima the potential difference between the two points. Kwa hiyo tukisema tunapima V alafu tumepewa R hizi hapa. Manake tunachopima hii V ni ya kwenye waya huu. Kwa hiyo manake kama kawaida unatumia potential divider theorem maswali yote ya Ohms, ambapo tumeambiwa kwenye nani, kwenye waya gani? Niweke hapa swali. Kwenye waya ambapo tunapima kwenye waya ndio tunapima potential. Kwa kumbe according to potential divider theorem potential itakuwa ni sawa sana nani? Itakuwa sawa sana resistance ya waya huo alafu over resistance total ambayo ni waya, tuna resistance R na tuna internal resistance ya kwenye cell. Cell tumepewa ni tatu, maanake hizo ziko mbili. Betri ziko mbili, kwa internal resistance. Alafu unazidisha kwa EMF inayotoka kwenye cell, potential divider theorem kama kawaida. Kwa sasa baada ya hapo tunasema to tabulate your results. Ehe. Kwa wewe cha kwanza kabisa unatengeneza table of results kwa kuangalia kwamba je, results zako, table of results wamekuambia uinclude kitu gani? Experiment yetu umetupatia cha kwanza kabisa step 1, step 1 kwenye unapoforge, kwa sababu hii ndio wanaweza wanaanza kufanya experiment. Unasoma swali vizuri, kwa una rekodi ni value za nani, za R ambazo wamekupatia ambazo ni ngapi? Moja, alafu amekwambia repeat the procedure ikiwa ni mbili, ehe, ikiwa ni ngapi? Ikiwa ni tatu hadi tatu, ehe, nne, ehe, ngapi? Tano, ehe, ngapi? Ehe, sita, ehe, mwisho au ehe, hapo safi. Alafu baada ya R value ambazo wanataka upime nini? Value za V. Ehe, V across the wire. Kwa wewe alafu wamekwambia uchore graph ya 1 over V. Kwa una include kwenye table yako 1 over V. Kwa baada ya kupata V unaweka. Kwa value zile walizokuambia sasa wewe uzirekodi ambazo wenzako wanafanya experiment, wewe sasa ndio unakuja kuzipata kwa kutumia formula ya device ambayo circuit yetu formula yake ni Ohms hapo, kwa sababu haina meta hapo. Kwa kutokea hapo sasa unatengeneza forging formula pembeni kabisa ambapo unatengeneza potential divider theorem ambapo sasa R hizi hapo amekupa. Length of the wire ni kwambia unajua kabisa kwamba hii unatakiwa ujue wire ambayo ni ngapi. Kwa mfano hapo tumesema kwenye experiment yetu wire wetu sisi tuliopewa ni nichrome, ambapo kama ni nichrome maana yake itakuwa ni sawa na ngapi? 0.1. Kwa maana yake kumbe ili nipate resistance ya wire maana yake itakuwa ni resistance times the length, resistance point length times the length. Length ya wire wangu amenipatia ni ngapi? Naangalia kwenye experiment wamenipatia, wameniambia nifanyeje? Measure the diameter of the wire using the micrometer screw gauge and measure the length. Hii maana yake wamempatia yule wa maabara au mwalimu ambaye ameandaa practical, wamempatia specific length alafu wakakuficha hiyo length, wao wamekwambia uipime ni itakuwa ni length gani. Kwa hiyo una measure, ukisha measure tuseme umemeasure sasa to rate kwamba tumemeasure length ya 100. Length ya 100 ni hii hapa wewe. Kwa mimi naweka length ya 100 ambayo sasa nimeshaipima. Hapo kwa kwenye experiment yetu hapa kuna vitu viwili ambavyo tunavyo. Cha kwanza ni length sasa na 100 ya waya. Alafu tuna waya wetu ni nani? Ni nichrome. Ehe, tena yenye geji ya 30 au 28 kama ambavyo nilikwambia, 30 au 28. Haya. Kwa hiyo tukitokea hapo sasa tunafanyaje? Tunakuja kwenye voltameter. Ehe, mimi naweka hapo value zangu PCB, wewe ni makini hapo tunavyoweka value. Hapa itakuwa ni 0.1 lakini nazidisha kwa 100. Naweka kwa 0.1 nazidisha kwa 100 Alafu nafanyaje? Na plus R lakini na plus internal resistance. Hapo nimepewa betri ngapi? Mbili. Kwa kama betri nimepewa betri ngapi? Betri mbili. Na kama betri ni mbili, maana hapa si 3 volts, eh? Maana itakuwa na internal resistance ya ngapi? Ya moja, kwa sababu ni 0.5 times 2. Kwa hiyo itakuwa ni ngapi? Ni moja. Kwa naiweka vizuri hiyo equation, lakini nazidisha kwa nani huku juu? Kwa EMF. EMF maana yake ni ngapi? Ni tatu nimepewa. Kwa maana yake kumbe forging formula yangu sasa, the forging formula, forging formula itakuwaje? Maanake itakuwa ni sawa sawa na hii tatu inaingia hapa, hii tayari ni 10, kwa hiyo itakuwa ni 30. Alafu itakuwa ni ngapi? Hapa value itakuwa ni 0.1, kwa hiyo itakuwa ni 10, lakini na plus itakuwa 11 jumla na hiyo moja, kwa hiyo itakuwa ni plus R. Hiyo ndio itakuwa value zangu za nani, za voltage. Kwa hapo nakuwa nimetengeneza forging formula. Kwa kutokea hapo sasa naweza nikatafuta sasa R. Kwa hiyo nakuwa naweka kwenye calculator kama ambavyo nilikufundisha. Unawekaje? Unachukua 30 value hapa, nawekaje? Naweka ni 30 alafu nagawa kwa nani? 11, nakuwa nazidisha na ngapi? Najumlisha na x, value ya x ile ambayo nimepewa sasa. Kwa mimi nakuwa na calculate nagonga ngapi? Moja. Shwa, nakuwa 2.5. Kwa voltage nitapata ni 2.5. Alafu nagonga kwa ngapi? Kwa mbili. Shwa, itakuwa ni ngapi? 2.3. Alafu shwa kwa ngapi? Kwa tatu itakuwa ni ngapi? Ni 2.1. Shwa kwa ngapi? Kwa nne itakuwa ni ngapi? Ni mbili. Alafu ngapi? Shwa kwa ngapi? Kwa tano itakuwa ni ngapi? Ni 1.8. Itakuwa nane, hii hapo itakuwa ni tisa. Shwa kwa ngapi? Kwa sita itakuwa ni ngapi? Moja pointi ngapi? Saba. Kwa value zangu hapo hadi hapo pointi nane na ikadiria hiyo hapo. Kwa hiyo itakuwa zinaendelea kushuka, zinashuka value eh. Hizo ni V. Kwa kadri ninavyoongeza resistance voltage inazidi kushuka, potential drop. Haya, kwa hiyo natafuta 1 over V. Wewe cha msingi, hii ni step ya kwanza. Cha pili kabisa ambapo una forge ni nature of the graph, kwamba ili uwe na accuracy. Maana ya kuforge wewe sasa unakuwa na accuracy kuliko yule mwenzako. Sasa lazima ujue nature of the graph kwa sababu wewe unajua the theory of the practical. Theory of practical za Ohms zote dogo narudia kila saa ni potential divider theorem. Kama hujui nenda utafute video yangu ya current pale kwenye YouTube, nimefundisha vizuri kabisa. Kwa tuongelea hiyo, naweza sema kuhusu current, potential divider theorem. Maana unachukua ya waya kugawa. Kwa hiyo tukisema sasa nature of the graph, unaangalia graph yako amekwambia draw value gani? Value alizoniambia ni plot ni nini? Ni plot the graph of 1 over V against R. Kumbe kutokea mimi kwenye potential divider kwenye theory ya circuit yangu na inverse hii itakuwa 1 over V against R. Kwa na make the subject R mpaka nimpate akiwa ni, kwa itakuwa ni RW plus R plus R over RW E. Na make the subject mpaka nipate value ya R ili awe 1 over V against R. Kwa hiyo itakuwaje hapa? Maana yake tusema 1 over V sawa sawa na huyu naweza nikaweka hapa RW plus internal lakini over RWE, lakini naweza ku plus R akiwa ni RWE. Kwa hapa maana yake naweza nikasema huyu tayari nimeshampata wewe. Kwa hiyo hii itasemaje? Nitasema ni 1 over V against R ambapo itakuwa ni R, hapa itakuwa ni 1 over RWE, lakini na plus RW plus R over RWE. Hii itakuwa ni intercept alafu 1 over V. Kwa hiyo itakuwa ni Y, hii itakuwa ni M, itakuwa ni X, hii itakuwa ni C. Kwa maana yake slope yangu hadi hapo itakuwa ni 1 over RWE. Alafu hii itakuwa ni intercept. Kwa maana yake hapa tayari nimeshapata nature of the graph ni straight. Kwa nature of the graph sasa, nature of the graph itakuwa ni straight na itakuwa na positive intercept somewhere here. Hapa. Hii ndio itakuwa C. Umeona? Hii ndio itakuwa 1 over V against R. Hiyo ndio itakuwa graph yangu, nature of the graph. Kwa hiyo wewe unachora graph kiasi kwamba it's a straight line. Okay, see you in the next experiment. Sasa tunaenda za meter bridge. Zile zingine nne Unajaribu halafu utanitumia WhatsApp nikusahishe, nione kama you are doing the best on that. Okay, see you guys.